Tunaipa familia yake pole zetu hapa NTV. Baadhi ya wakazi wa Meru wamelaani kitendo cha wawakilishi wa wadi kumng'atua gavana Kawira Mwangaza afisini siku 112 tu baada ya kuingia afisini. Hapo jana wawakilishi wa wadi 67 kati ya 69 walipiga kura kuunga mkono mswada wa kumtimua gavana Kawira. Kwa mujibu wa wakazi, wawakilishi wa wadi hawana ushahidi wa kuonesha kwamba gavana Kawira alitumia vibaya afisi yake. Wakazi sasa wanatoa wito kwa seneti na jaji mkuu Martha Koome ambaye anatoka eneo hilo kumwokoa gavana Kawira kutokana na kuondolewa kwake madarakani kiholela, huku akimtaka atembee watumie kikatiba. Wakazi hao pia wanawashutumu viongozi kadhaa ambao wanadaiwa kupanga njama ya kumuondoa madarakani kwa gavana huyo.
Hii ilionyesha ya kwamba hao ma MCA wako na maneno yao ambayo yamefichwa. Kawira Mwangaza alisimama kindete na akasema hatakubali pesa ya Meru itumike kwa njia ambayo isiyofaa. Lakini ma MCA walikuwa wanasema kabla hata waketi na gavana wa Meru, hata kabla aingie, wanataka kuketi naye wapange wapewe ward fund ya 20 million na wao wanapea ma contractors kazi. Wakati Kawira Mwangaza alikataa, hiyo ndio sababu wamemwekea impeachment.
Mimi maneno hii wamefanyia gavana wetu wa Meru sio ya haki kabisa. Juu huyu gavana mama hajafanya kazi hata miezi 3. Hakuna kitu hiyo wanasema ameiva. Kwa nini hao wanaenda hapo kufanya impeachment bila hata watu, bila hata gavana kufanya kazi? Kwa nini walikataa tangu mwanzo na kumuhimiza lazima wapee pesa? Hii pesa ni yeye anapeana na hakuna sheria ya kupeana hizo pesa za World Bank. Kwa nini hizo ndio sinda kweli? Kwa hivyo hawa ma MCA wako walafi. Kama walimaliza pesa wakati wa kampeni, wasidhanie ni hapo wataingia kupata.
Kazi ya MCA ni oversight, si kupatiwa pesa. Na ndio unaona Meru imekaliwa na MCA, mwananchi akiumia wanaendelea kujifaidi wao wenyewe. Ile kitu nataka kuambia rais wetu Mheshimiwa Ruto, nataka kukuambia Meru haiendi mzuri. Deputy Gachagua na kuambia Meru haiendi mzuri. Sababu gani? Mama amefanya kazi na hakuna pesa ambayo imepotea kwa kaunti. Wampe nafasi afanye kazi yake. Na ile kitu mimi nataka kuambia Senate, hata hiyo mswada ikienda Senate waiangushe, sababu hii ni ufisadi wanataka kufanyia wananchi. Sababu gani? Hakuna sheria inasema MCA apatiwe one fund. Kazi ya MCA ni oversight, kuangalia kazi imefanywa.
Gavana Kawira ni wa kwanza kwa muhula huu kuondolewa mamlakani.